Yes, bwana, mambo vipi? Karibu sana MakorokochoTv. Bwana, leo tuko Mlimani City hapa na jambo ambalo limetuleta Mlimani City ni jambo moja tu la kushuhudia show ya Koffi Olomide, wanaita usiku wa rumba. Bwana kaka, mambo vipi?
Poa tu.
Kwa mtu ambaye labda hakujui unaweza kujitambulisha kidogo ili aweze kukufahamu.
Naitwa Richard Bonganya, lakini sasa hivi nazoea Tanzania, kwani tumekuja tena na Koffi wakati nyingine, na hivi tena tumerudi, tumekuja kama mara tatu hivi, mara nne sasa.
Yeah.
Leo nawaza sio kila siku mtu atajitambulisha.
Yeah. Kwa sababu pia kuna
Lakini naitwa Richard Bonganya, manager wa Mopao Koffi Olomide.
Koffi Olomide ni mtu ambaye anakuja sana Tanzania. Unajua ni mtu ambaye anakuja sana Tanzania, kati ya wasanii ambao wa dance wanakuja sana Tanzania, yeye ni mojawapo. Siri ni nini? Kwa sababu ni mtu ambaye anajirudia sana kuja Tanzania.
Ni kusema anakuta people yenye inapenda furahi, watu wazuri, watu ambao wanatupenda na sisi Wakongomani na wanapenda tena sana Koffi Olomide. Afu anasema basi afanye nini? Kama mtu anakupatia mapenzi, naona mrudishia mapenzi. Yaani Koffi unajua ni mmoja ambaye ya watu ambaye wanaimba mapenzi ya namna yote, mapenzi kwa bibi wa bwana na mapenzi kwa watu kupendana. Sasa anaona kama hii people inamuonesha kabisa kama wana mapenzi naye. Ndio kwa maana Koffi Olomide anasema nitakuja Tanzania sana. Hata hivi msijali, unajua mzee ni mashine.
Yeah.
Mzee angali anatoa vitu kali kali.
Yeah.
Mliona kwa airport au warapa wamewaonesha vitu ya mpya.
Yeah.
Kungali vitu mingi sana mtapata na mtafurahia sana. Na Tanzania anaiweka kwa roho. Sasa hivi kila kitu Koffi akikuwa anatoa, mjue kama na mwewe muko ndani, ni kwa ajili afurahishe na Watanzania.
Yeah.
Kwa watu ambao wanawazia kufurahisha kuna Watanzania.
Kwa hizi ambapo amekuja mara nyingi, kwa sababu ni mtu ambaye amejirudia kama hivyo, anakuja mara nyingi na wewe pia unakuja naye. Umepata experience gani Tanzania? Yaani kwa hizi ambazo umekuja Kongo, Tanzania?
No, nafurahia sana Tanzania, watu wanaheshimia kazi ya show business, wanaheshimia kazi mingi sana. Nimeona hata mpira mnaheshimia sana, show business inaheshimishwa sana, na ni experience kubwa sana ambao tunapenda tufundishe hata kwetu Wakongomani waheshimie show business. Yani ni kazi ambayo kama unatoa star moja, pembeni ya huyo star kuna watu wengi sana wanapata kitu ya kulisha familia, ya kuenda mbele na kusonga mbele. Tanzania inatuonesha example mzuri kwa kukamata show business kabisa na serious. Moja kwa watu ambao wanamwambia Bwana Koffi Tanzania, Tanzania, Tanzania. Yaani mimi tunasikia hata nasema Swahili, ni juu natokea East ya Congo.
Yeah. Yeah.
East ya Congo wanasema Swahili, afu tunasikia muziki wa Tanzania. Na usifia na upigia mkono muziki wa Tanzania, kwani kulikuwa akupiti miaka mingi sana ilikuwa haijulikane Tanzania kama nchi ya muziki. Leo Tanzania inajulikana duniani kama nchi ya muziki, na wapigia mikono sana watu kama Alikiba, watu kama hao, watu kama AY.
Alikiba.
Mimi nimewahi beba AY Congo kumpikisha muziki kama promoter. Watu kama AY walipigania hii muziki wengi sana. Tunajua Professor J, tunajua huyu mwingine amekuwa honorable yeye mzee wetu nani. Kuna wengi, lakini waendelee hivyo. Nawaza kesho ni sifa yetu sisi wote Afrika.
Yeah, kuna watu ambao wanajiuliza kwamba labda kuna promoter ambaye anataka kumchukua Koffi Olomide. Anajiuliza labda ni gharama sana. Kwa wewe ambaye ni meneja wake, unalizungumziaje labda kuhamasisha pia asiogope?
Ni masikilizano tu, ni masikilizano na kila kitu kama unakipangia vizuri, unajua kuna hata masponsa, kuna manini, ukipangia vizuri, yani unaweza ukamweza, basi wewe wanamleta, sio kusema ni watu kama wewe. Sasa ni masikilizano, kuongea, basi tunaweza tukawezana, afu Koffi anapiga. Yani Nandy ni iko na sauti nzuri sana ya kianamke na Koffi iko na hiyo sauti yake, na waza ilikuwa mix mzuri sana. Naomba Watanzania wapate wakati ya kusikiliza Nandy nyimbo yake na Koffi, watajua vision kubwa ambayo tena inatoka Tanzania.
Okay.
Yes.
Tutegemee labda kuna collab nyingine ya msanii kutoka Tanzania na mzee wetu Koffi Olomide.
Inawezekana, kwani unajua nakwambia Koffi Olomide anapenda sana Tanzania. Inawezekana wasanii ni wengi hapa, talent iko mingi hapa. Nafurahia sana kuona wanakamata kabisa bidii ya kufanya art vizuri.
Kwa sababu wewe ni mtu ambaye uko nje ya mchezo. Sisi ambaye tunakuja hapa tayari kwamba tuko ndani ya mchezo tunauangalia. Wewe tayari mchezo umeshausoma, yani inamaanisha hii show unaweza ukaizungumzia kidogo. Yaani kwamba tayari wewe tayari umeshafanya maandalizi, unajua kabisa show itafanyikeje.
Hii show Koffi Olomide iko na hamu sana ya kuipiga, na mimi nawaza watu wote ambao walikuja leo, kila mtu atatoka iko satisfied. Show imetayarishiwa vizuri na mtaona mwenyewe humo ndani. Acha tu tusiseme mingi, kazi mbele.
Shukrani kwa time yako.
Asante sana ndugu yangu, asante kwako. Nasalimia Watanzania wote, nasalimia wa artist wa Tanzania wote, very talented artists from Tanzania, nawapatia na wasifu na kuwasalimia sana. Muendelee hivyo, kazi mbele. Alafu tushikane mkono tu, tuweke Afrika iwe moja.